Niambieni vijana wangu.
Mtaalamu, kama nilivyokuambia, mimi na shida tena matatizo makubwa sana, na ndio maana nikaamua nije kwako wewe.
Kipi ambacho kinakusumbua sana? Au tatizo lako kubwa ni nini?
Ni shida hii, ndio maana nimefika kwako wewe, ni mradi unitatulie, maana mimi naona tunasumbuliwa, lakini shida sijui.
Yaani ni iko hivi, wasemaga nyinyi waganga waga mnaangaliaga. Kwa hiyo tulikuwa tunataka uangalie ili uone ana tatizo gani, na kama ana tatizo basi chanzo kikubwa ni nini. Ila sikufichi, mume wangu hana tamaa na ana matatizo makubwa kiasi cha kwamba hata kuyahadisia ni aibu. Ndio maana tukataka wewe mganga unaye uangalie, alafu tuambie ana shida gani na chanzo hasa. Tunataka chanzo hasa tujue ni kitu gani.
Hebu lete mkono wako wa kushoto. Inaonekana na matatizo makubwa hususan kwenye upande wako wa riziki, yaani kwenye utafutaji wako hauko sawa, yaani una makona makona, na msababishaji wa matatizo yako yote ni mama yako mzazi.
Mamangu mimi mzazi?
God have mercy upon us.
Yaani mganga, unachokiongea unamaanisha yaani
Mpaka umekuja kwangu nikajua matatizo yako na nikakuelezea chanzo cha matatizo yako, kana kwamba niko serious na ninachoongea nakimaanisha.
Yaani mganga, unachonichanganya mimi mama yangu tayari ameshafariki. Sasa wewe unapokuja kuniambia mama yangu mimi ndo aliniroga, ananirogaje rogaje?
Yaani ninaposema mama yako mzazi sina maana ya kwamba yule aliyekuzaa. Sina nielewa vizuri. Namaanisha ni mwanamke.
Allah! Allah!
Mganga, wewe upo serious na kazi.
Allah!
Sawa. Yaani huwezi ukakaa mimi ukanidanganya kama hivyo. Hizi kazi, wacheni kazi zao.
Kwa hiyo tuamini.
Wewe unamiliki Hiyo yabaki nayo.
Simu yenu mbona mnaacha sasa?